Taarifa kutoka kwa wananchi Young Africans kutoka Dar es Salaam zinamtaja Razaq Siwa ambaye anaelezwa kutua ndani ya mitaa ya Twiga na Jangwani kutokea jiji la Lawama, jiji la raha na karaha la Dar es Salaam. Karibu sana kwenye YouTube kama ni mara yako ya kwanza unapita, na kukumbusha kusubscribe na unabonyeza alama kengele na unakuwa miongoni mwa wale ambao wanaingia kwenye mtiririko kuweza kuzipokea taarifa zote zenye viwango za kimichezo. Oh yes and well. Ebana, katika kuhakikisha wanafanikiwa kutoa vikombe viwili vinavyowaniwa msimu huu hapa, klabu ya Young Africans wananchi inaendelea kuboresha benchi lake la ufundi ndani ya klabu ya Young Africans. Razaq Siwa, kocha bora kabisa wa makipa katika ukanda huu hapa wa Afrika Mashariki, inaelezwa anarudi tena Jangwani ambako amehudumu mara kadhaa ndani ya kikosi cha wananchi cha Young Africans kutoka jiji sukari la Dar es Salaam. Kocha huyo raia wa Kenya ambaye amekuwa na bahati ya makombe sana kwenye klabu ya Yanga, Razaq Siwa amewasili jijini Dar es Salaam kwa mujibu wa taarifa kutokea kwenye chanzo ninachokiamini zaidi, na ninaeleza kwamba tayari amewasili kwa ajili ya kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria Young Africans kutoka Dar es Salaam. Siwa ambaye amewanoa magolikipa mbalimbali ndani ya Yanga kama Ali Mustafa Barthez, Deogratias Munishi maarufu kama Dida na wengine wengi ndani ya kikosi cha Young Africans, amekuja kuongeza nguvu kumalizia msimu wa ligi akichukua nafasi iliyobaki wazi baada ya kuondoka kwa Vladimir Niyonkuru ambaye alikuwa anahudumu kama kocha wa makipa ndani ya wananchi Young Africans kutoka Dar es Salaam. Sasa hii si mara ya kwanza kwa Siwa kuifundisha Yanga na mara zote amekuwa akiifundisha kwa mafanikio makubwa sana. Kama unakumbuka ile Young Africans ya mataji matatu mfululizo chini ya mwenyekiti Yusuf Manji, Razaq Siwa alikuwa anatajwa kuwa ni miongoni mwa watu ambao waliwafanikisha sana katika eneo hilo. Kocha huyu hapa anakuja kuungana na mchezaji wake aliyefanya naye kazi ndani ya klabu ya Bandari FC Mombasa pale nchini Kenya. Anamzungumzia goalkeeper Farouk Shikhalo kutokea ndani ya klabu ya Young Africans Dar es Salaam. Sasa inawezekana pia kama kuna mazingira makubwa sana wananchi kwenda kujiimarisha, na ni kama kuna kitu fulani kikubwa sana ambacho wao wanaendelea kukizingatia kwa ajili ya kuridhia baadhi ya mambo ambayo yanaonekana kuweza kufanyika. So Yanga wanaendelea kukusanya kijiji wakati taarifa inakuja ya Razaq Siwa. Nakumbuka nilikuwa nimekuarifu pia kuhusiana na taarifa ya Sebastian Migne, kocha wa zamani wa timu ya taifa ya Kenya na Equatorial Guinea, ambaye huyu naye mzee ametaja kuingia kwenye rada za mawindo na wananchi Young Africans katika kuweza kuinufaisha tu idara ya benchi la ufundi la klabu ya Young Africans ambalo hivi sasa likiwa linashikiliwa na kaimu kocha mkuu wa Yanga, namzungumzia Mtanzania huyu Juma Mwambusi ambaye anahudumu kama kaimu kocha mkuu wa klabu ya Young Africans kutokea jiji sukari la Dar es Salaam. Kwa hiyo hii hapa ni taarifa kubwa sana kwa mashabiki wa Young Africans baada ya taarifa ya Vladimir Niyonkuru kuweza kuondoka ndani ya klabu ya Yanga baada ya kuondoshwa na mwalimu Cedric Kaze. Sasa tegemeeni kumpata Razaq Siwa ambaye atakuja kuhudumu katika eneo ambalo linaonekana kuweza kupigiwa mstari kwenye kiwango kikubwa na cha kipekee zaidi. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Yes, kama ni mara yako ya kwanza unapita hapo unaweza ukafanya hivyo, then iliwe ni mshikaji ambao unajiconnect pale ambako tutakuwa tunaweka taarifa.